Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dini mbalimbali, upendo, haki na amani. Upendo, haki na amani, dini mbalimbali. Kwa jina naitwa Hajat Shamim Khan. Ni mama sasa mwenye nyumba, lakini nimeweza kushika nafasi nyingi tu za uongozi katika nchi hii ya Tanzania. Toka nasoma shule za msingi, shule ya msingi Morogoro pale, sekondari, nimekuwa kiranja, nimekuwa monitor. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa mwalimu, afisa elimu, mratibu wa elimu ya watu wazima. Nikagombea ubunge wa Morogoro mjini mwaka 1985 wakati wa chama kimoja, Chama cha Mapinduzi. Na wakati huo tulikuwa tunakutana Karimjee, ukumbi wa Karimjee, Dar es Salaam. Naomba tu kusema kwamba uongozi as uongozi hakuna formula, hakuna kanuni kama vile 2 na 2 4, 4 na 4 6. Inategemea unawaongoza kina nani. Kwa mfano, unapokuwa shuleni ukiwa kiranja una wenzako, lugha pia inakuwa ya kitoto toto na lakini unajijua kwamba wewe ni kiranja. Ukienda ualimu sasa pale wigo umepanuka, wewe ni mwalimu na unaongea na wanafunzi. Again, wanafunzi wamegawanyika, kuna wa primary, kuna wa sekondari, kuna wa vyuo vikuu. Ukiwa kiongozi wa siasa kama vile mimi, ni experience, sikatai, lakini lugha pia inabadilika kwa sababu unaingizwa na chama chako zaidi, upo upande wa kisiasa, kwamba hakuna formula kwa uongozi. Inategemea uko wapi, unakwenda wapi. Kama unaenda kwenye mizozo, mizozo hiyo pia kuna lugha, hata kama ni mizozo ya aina moja. Kwa mfano, kuna mzozo wa ndoa, huwezi kusema kwamba mimi nilienda kwa Joni na Jeni nitaongea yale yale kwa Halima na Juma. Haiwezekani, kwa sababu kila mtu ana tabia yake. Ndio experience yangu. Ndio maana nimesema uongozi hauna formula, inategemea unakwenda wapi, inategemea unaenda kwa busara unatumia elimu, pia unatumia elimu yako uliyopata na mambo mengi mengine. Unamuona huyo mtu unataka kumuongoza ni nani. Halafu unapotoa miongozo, si kwamba unamshurutisha. Usimshurutishe, mnaelekezana. Baada ya kuelekezana, na wewe pia akuone kwamba unafanya hivyo. Sio unamwonyesha kidole, fanya hivi, fanya hivi, fanya vile, vidole vile vitatu na hiki kingine kinakutazama wewe. Inatakiwa wote mfanane, hasa sisi viongozi wa dini. Unapokwenda kuwaambia waumini fanya hivi, wakati wewe unafanya vinginevyo, hawatakukuelewa. Watasema, mbona wewe mwenyewe ufanye? Kwa hiyo uongozi ni kitu kizuri kama ukiutumia kwa kumtanguliza Mungu, kwa sababu kuna uongozi wa dini pia, na katika uongozi wa dini unatakiwa uwe mcha Mungu kama sisi vile mapadri, mashehe, maimamu, mashehe, sisi lazima tuonyeshe mifano bora. Kama ni kwenda kanisani kila Jumapili uonekane, ili unapokwenda kuhubiri, jamani kanisani, wanakuambia mbona we hatukuoni. Kama kwenda misikitini uende.
Kama kwenye shughuli za dini, kama sio zote, angalau uonekane. Kwa hiyo uongozi ni kitu kizuri kama ukifuatilia kwa kisekula na kwa kidini, uchanganye. Kwa kweli sikupata changamoto. Changamoto yapo, kwa mfano niliulizwa swali moja kwamba sasa mimi nilikuwa afisa elimu wa vifaa na takwimu pale Morogoro mjini, kwamba sasa wewe tukikuchagua sijui utatuletea utamaduni wa Kihindi. Ndio ilibidi nijibu kwamba mimi ni Mtanzania, nimefundisha shule za Kitanzania, sikupeleka utamaduni wa Kihindi kwa sababu kuna syllabus, kuna kila kitu pale, nimefuata hiyo hiyo. Lakini pia wakaniona jinsi navyojihangaika shughulisha na makundi yote ya Kihindi, ya Kiswahili, ya Kizungu, niko nao katika jamii, sikutengwa. Nimepata changamoto madogo madogo yanakuwepo, maana ule wivu unakuwepo, wanakupangia maswali mengi tu, naona. Lakini on the whole nawashukuru, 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 maana bila watu wa Morogoro mjini kunichagua mimi mwaka 85, leo mimi natambulika nje na ndani ya nchi, pamoja na kwamba nimestaafu siasa. Sasa mimi natoa wito kwa wananchi kwamba tuendelee kuienzi amani. Sote tuna TV majumbani mwetu, tunaona machafuko yanayotokea hata katika nchi za jirani, lakini sisi hapa shwari. Namshukuru Allah, namshukuru rais wetu, na nawashukuru viongozi wote wanaomsaidia rais wetu. Na tayari uchaguzi unaingia, na natoa wito kwa vijana ambao hawajajiandikisha na ambao wamefikisha sasa miaka 18, ambao miaka 5 iliyopita hawakupata nafasi ya kushiriki katika uchaguzi, wakajiandikishe ili na wao watatumie haki yao ya kidemokrasia. Wako wengi ambao walikuwa hawajafikia, lakini sasa wamefikisha 18 na zaidi. Wasiache nafasi hii, ni lulu. Na hapa nawazungumzia vijana wasichana kwa wavulana. Sisi nchi yetu hatuna ubaguzi. Twendeni tukajiandikishe kwanza. Lakini pili, umejipima, gombea nafasi. Umejipima na unajua mimi hapa mimi hapana, hebu nijitahidi. Maana kama nilivyosema mwanzoni, hata mimi nilivyoingia nilikuwa na hofu. Nikasema hata kama nikishindwa sijaua. Mjitokeze, mjitokeze, mgombee nafasi, kuliko kusema yule kaanguka angepata kura. We ulikuwa wapi? Unajua kura moja pia ina thamani. Mmoja anaweza akapata kura 30, mwingine akapata 31. Sasa ile moja labda ingekuwa yako. Kwa hiyo vijana mjitokeze. Sisi wazee wa zamani tutajitokeza, najua tu. Hakuna binadamu aliyekamilika. Wote tuna kasoro zetu. Wote. Kwa hiyo kiongozi anatakiwa afuate kama anapoambiwa hapana, fanya hiki, fanya hiki. Tuzungumze kwa pamoja, kuwe na mazungumzo, tumekaa mezani. Hii ni kwa kizungu wanasema dialogue. Dialogue ni muhimu sana kwa kiongozi.
Awe kiongozi wa dini, awe kiongozi wa kuajiriwa huko, wa mwalimu, nani. Mimi nitaongea through experience. Ni kwamba tulipokuwa kwenye kampeni mwaka 85, ile mwaka ule kipindi cha kwanza, na namshukuru mume wangu hapa, naomba niseme hiyo na familia yangu. Mume wangu ndio aliniambia nenda ukagombee, kwa sababu nakuona una stadi zote za uongozi, nenda. Namshukuru sana kwa sababu naomba na wanaume wengine mfanye hivyo. Kama ukimwona mke wako ana uwezo, usimzuie, usimzuie, kwa sababu atakachokipata yeye na wewe umepata, watoto wamepata. Lakini ukianza tu kumzuia kwa kusema kwamba ni wivu, hapana, tusiwe na wivu. Mimi namshukuru sana mume wangu na familia yangu ambao wameniunga mkono. Yani no complaints. Hakuna, sina manunguniko na mume wangu na watoto wangu na vijana wangu na familia yangu wote walini, lakini kikubwa kiongozi wa familia mume wangu ndio aliniunga mkono, ndio aliyenishawishi nenda ukagombee. Mimi nilikuwa afisa elimu vifaa na takwimu pale manispaa ya Morogoro. Leta form, leta form, kila siku alikuwa ananipa. Kwa hiyo hili natoa wito tukagombee. Katika kampeni kulikuwa na maswali matatu tunaulizwa baada ya maelezo unayotoa wewe na mwenzako, kwamba kwa swali moja ambalo lilikuwa na maswali mengi, kulikuwa na swali moja ambalo niliulizwa, Mheshimiwa mgombea, tukikuchagua, je, wewe utafuata utawala upi? Utawala wa bata au utawala wa kuku? Kwa kweli kidogo nilishtuka, kwa sababu nilikuwa najiuliza utawala wa kuku, utawala wa bata ni wa aina gani? Moyoni nikamwambia, Mungu nisaidie, Allah nisaidie, tafadhali. Allahu akbar, Allahu akbar. Moyoni nikapata jibu. Nikapiga picha, nikasema utawala wa kuku, mama kuku anatangulia, watoto wanamfuata au wamezagaa, wamemzagalia. Utawala wa bata, watoto wako mbele, vifaranga tuseme, sio watoto, I'm sorry, vifaranga viko mbele, mama kuku yuko nyuma. Sasa katika tawala hizi zote, moja yuko mama yuko mbele, yule yuko nyuma. Mi nikajibu kwamba mimi sitafuata utawala wa bata wala utawala wa kuku, bali tutakwenda wote sambamba, ili mnielekeze, mniombe, tuelekezane. Na nashukuru nikafanya hivyo na nikadumu vikao mara kwa mara. Si kwamba unaonekana baada ya miaka 5 unapotaka kura unasimangwa. Kwa hiyo natoa wito kwamba unapopata tu nafasi mwanya, pamoja na kata ziko nyingi, pamoja na umbali, lakini una gari, unapewa hela nzuri, unakwenda unapanga ratiba yako kwa miaka ile 5, usiweze kufika hata katika eneo lako. Utakuja baada ya miaka 5, nani atakupa kura? Kwa hiyo maswali mengine yalikuwa rahisi, mazuri mazuri sana. Wengine walikuwa wananijenga, kaniuliza, wewe umetoa mchango kiasi gani kwenye darasa hili? Zaidi tulikuwa tunaenda katika shule za msingi. Hapa wanajua positive, maswala ambayo ni chanya na hasi.
Yale una expect. Mungu kakuleta wewe kama mwanamke, usiseme kuna wengine wanasema mimi mwanamke tu nitafanyaje? Hapana, wewe ni mwanamke, fanya. Dr. Samia Suluhu Hassan si mwanamke mwenzetu? Kafikaje katika eneo lile? Kwa sababu alijitunza, na sisi tujitunze. Na wazazi muone faida ya kuzaa watoto wa kike. Kuna wengine akizaa tu mtoto wa kike tayari anageuka. Kwa hiyo watoto wa kike nao thamani yao katika majumba yao wathaminike, asitengwe kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Kwa hiyo wanawake, wasichana, kwanza mjitunze. Kwanza number 1 ni kumwogopa Allah, Mungu, hilo la kwanza. Lakini pia waheshimu wazazi wako, waheshimu wakubwa wako, waheshimu majirani zako, waheshimu viongozi wote. Mungu ndivyo anavyotaka. Usimsahau, usimpe mgongo Mungu. Fanya maamrisho ya Mungu kwa matendo. Ukifanya hayo yote na mengine yatafuata. Utasoma, utaelimika. Kama unataka kuwa rubani, lakini wazazi tusimkatalie mwanamke mwanao, mwache awe rubani, aendeshe ndege, na wewe ujisikie siku moja wewe unapanda ndege yake ile na anakupeleka, utajisikiaje? Usimlazimishe kwamba mi nataka lazima uwe daktari. Hapana, mwache, lakini unamwongoza. Kumlazimisha hapana, lakini unamuongoza. Kwa hiyo mwanamke jitunze. Ukipata mume mzuri, haya sasa utakuwa mke wa mtu. Lea mume wako, mleane, msikilizane. Hakuna haja moja awe babe, wote mnasikilizana. Hata kwenye mkutano, hata kwenye kati ya mke na mume mnatakiwa mkae mjadiliane issue ambayo mnaona linahitaji kujadiliwa, alafu mnapata jibu kwa pamoja. Baadaye utaitwa mama fulani, umekuwa mama tena. Tena tunamshukuru Mheshimiwa Rais katuongezea siku za maternity, siku za nini zile likizo za uzazi. Naona wakati wetu Daniel tumetokea mbali, hatukuwa na likizo ya uzazi. Wakati wa mwaka 50 ile hapakuwa na likizo ya uzazi. Unajifungua leo unakwenda kazini. Baadaye baada ya UWT kupiga makelele, Mama Sofia Kawawa, mama nani yule BTT, Lucy Lameck, hawa watu wa zamani kina Kate Kamba. Ndio leo unaona kuna likizo ya uzazi kwa sababu ya sisi akina mama kuzungumza bila kutumia lugha chafu. Tusitumie lugha chafu, nenda kwenye hoja. Leo tunamshukuru. Kwa hiyo akina mama, wasichana, haya uwezo nao ukagombee nafasi, anzia chini, unapanda juu, unapanda juu. Mwingine anafikiria uongozi ni kugombea ubunge tu. Hapana, hata huko kijijini kwako gombea nafasi za chini, ndipo sasa utapata uzoefu. Kwa hiyo akina mama, sisi ni binadamu kama binadamu mwanaume. Kuna mengine, kwa mfano kama kuna mzigo hapo mzito, hata huyo mwanaume ataona aibu kuambia nenda ukachukue mzigo huo. Kuna watu wanawake wanaendesha nini ndege, mabasi haya siku hizi hapa Dar es Salaam.
Wanawake tupo, twende kwenye mabajaji tupo, si ndio? Tupo. Lakini sasa naomba kaka zangu, ndugu zangu wanaume, msiwa nyanyasi hao ambao wanaendesha mabajaji. Ninapata hadithi nyingi, maana sio wote, naomba nirudie, sio wote. Na ndio maana siku nyingine wazazi hawataki au hata mume hataki mke wake akafanya kazi hizo, kwa sababu anasikia stori nyingi, lakini nasema zile ni moja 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 tu. Lakini nawaomba mtuache wanawake twende na kazi. Kama unapanda bajaji ambaye yuko labda mwanamke, mheshimu kama mama yako aliyekuwa nyumbani, kama dada yako, kama shangazi yako, anatafuta riziki yule mama. Kwa hiyo akina mama tusiogope kazi, twende na kazi. Hata kama unapika maandazi, pika, lakini ujistiri. Hicho ndio kikubwa. Ukijistiri wewe, basi Mungu yuko na wewe. Baada ya kusema hayo, nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu awe nasi na Mama Samia Suluhu Hassan, tumpe miaka yake 5 ijayo ili aendelee kutuongoza. Asante sana. Mungu atubariki wote. Kazi iendelee.